Ya kwamba hiyo kwaya kutoka Tiaty anataka ikuwe balozi wa Tiaty, ya kuonesha ya kwamba watu wa Tiaty ni watu wazuri na kuna mambo mazuri sana Tiaty. Ni ile 1% inasumbua. Na wakianza hiyo kazi ya ubalozi, rais ameagiza siku ya Jamhuri Day tarehe 12 wafike Nairobi watumbuize wa Kenya, ndio Wakenya wajue ya kwamba iko mambo mazuri wapi? Tiaty. Na wakimaliza pale kwa kiwanja, wakuje katika ikulu ya rais watumbuize wageni wake na wakae huko na wageni, kwa sababu pale Tiaty ni pahali pazuri. Ya mwisho, viongozi wamelalamika mambo ya chakula katika Baringo. Mheshimiwa Rais, tuko na chakula kiasi fulani, tutaongea na viongozi na county commissioner tukubaliane, na ikifika siku ya Jumanne, Jumatano tutaleta chakula katika kaunti ya Baringo. Mimi nimefurahia sana na tena nasema asante. Asante sana. Hamjui pahali mmenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka, lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua, juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia, nimepata uliumia, kwa nini huku unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka, mungejua shida ni mingi, muniwache. Hata mimi yengine nilipitia ndio saa hii inaanza kutokea. Nilikuwa naumia tu najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme wale ambaye walitufunga, wale ambaye walituwekelea mashtaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea, kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapakazi, ni mcha Mungu, tuendelee.